Habari Pioneers, natumai nyote wazima wa afya. Leo tumeleta kwenu ufafanuzi wa tamko la Pi Core Team la tarehe 29 mwezi wa 8 2024. Tangazo rasmi: Fireside Forum yazindua maboresho makubwa ya uhakiki wa maudhui usio na mamlaka ya kati na maboresho mengine ya jumla. Maono ya Web3 kwa ajili ya uhakiki wa maudhui ya wazi na yenye uwajibikaji. Pi Core Team ina furaha kutangaza maboresho mapya ni Fireside Forum, hususan uzinduzi wa mfumo wa uhakiki usio na mamlaka ya kati ambao unakusudia kuboresha usimamizi wa maudhui kwenye mitandao ya kijamii. Kipengele hiki kinatoa fursa kwa pioneers kuchangia kikamilifu katika kudhibiti maudhui kwa njia isiyo na mamlaka ya kati, kuimarisha mazungumzo yenye heshima mtandaoni na kuongeza ubora wa uzoefu wa kijamii wa Web3. Fireside Forum inalenga kuunganisha teknolojia ya blockchain na mtandao wa kijamii. Tangu kuzinduliwa kwake mwezi Juni 2023, Fireside Forum imekuwa ikitoa nafasi kwa mamilioni ya pioneers kuungana na kushiriki katika mazungumzo kwa kutumia mfumo wa tokenomics ambao unalenga kutoa zawadi kwa maingiliano mazuri na kudhibiti tabia zisizofaa. Kupitia mfumo wa uchumi wa tokeni, pioneers wanaweza kuchuja maudhui na kushiriki kikamilifu katika usimamizi wa maudhui ya kijamii. Sifa muhimu za uhakiki usio na mamlaka ya kati. Moja, viwango vya uhakiki vya ngazi tofauti. Mfumo huu unalenga kuimarisha uwajibikaji kwa kutumia viwango vya uhakiki vinavyotegemea mchango wa pioneer. Zawadi na adhabu zinatolewa kulingana na mchango huo, na ngazi hizi hujengwa kulingana na matokeo ya maamuzi na rufaa. Mbili, tokenomics na hatua za kimsingi. Kila hatua ina thamani ya kiuchumi na imeundwa ili kuhakikisha uwajibikaji na usawa katika usimamizi wa maudhui. Hatua zinazopingwa zina gharama inayoweza kugharamiwa na wale wanaohusika. Tatu, uwiano wa haki. Mfumo huu unahakikisha kuwa zawadi na adhabu zinatolewa kwa uwiano na haki, huku ukiboresha zaidi misingi ya Web3 kwa kutoa uhuru wa kijamii kwa watumiaji. Maboresho ya jumla kwenye Fireside Forum. Moja, marekebisho ya zawadi na adhabu za tokeni. Tumeboreshwa tokenomics ili kutoa motisha na adhabu bora kupitia viwango mbalimbali vya usimamizi kwa lengo la kuboresha usimamizi wa maudhui. Mbili, algorithimu zilizoboreshwa na hatua za kuzuia matumizi mabaya. Ili kuhakikisha uadilifu, algorithimu zimeimarishwa ili kupunguza matumizi mabaya ya mamlaka na kuongeza ubora wa maudhui yanayochapishwa. Tatu, muda wa kusubiri kwa kupandishwa ngazi ya usimamizi, yani moderation. Kipindi cha kusubiri kimeanzishwa ili kutoa muda wa kutathmini usahihi wa michango kabla ya kupandishwa level, kuhakikisha kwamba mfumo unajali uwajibikaji. Nne, uboreshaji wa muonekano wa mtumiaji, UIX. Tumefanya maboresho ili kufanya programu iwe rahisi zaidi kutumia, ikiwa ni pamoja na mwongozo wa hatua za mtumiaji ulioboreshwa. Tano, ujumuishaji wa profaili za kijamii na uzinduzi wa awali. Kuunganisha profaili za kijamii na Fireside Forum kumeimarisha uhusiano wa jamii na kutoa jukwaa thabiti kwa maingiliano ya kijamii. Pi Network kuzindua Open Mainnet mwaka 2024. Pi Network inatarajia kufungua Open Mainnet mwaka huu, ikiwa ni hatua muhimu kuelekea kujenga mtandao wa kijamii unaoendeshwa kwa njia ya ugatuzi kupitia teknolojia ya blockchain. Uzinduzi huu utategemea kukamilisha masharti maalum na malengo ya kimkakati ambayo tayari yametangazwa. Mpito huu utategemea juhudi za pamoja za jamii yetu na athari za mambo ya nje. Uzinduzi wa Open Mainnet utafungua fursa mpya kwa pioneers kushiriki kikamilifu katika uchumi wa kidijitali huku wakitumia uwezo wa blockchain kwa kiwango cha juu zaidi. Tazamo, Web3 inayoendeshwa na jamii. Tunapoendelea na maboresho haya na utekelezaji wa mfumo wa uhakiki usio na mamlaka ya kati, tunawahimiza pioneers kushiriki kikamilifu na kuchangia katika kujenga maudhui bora, yenye uwajibikaji na yenye heshima. Maboresho haya yamelenga kuunda mtandao wa kijamii unaoendeshwa na jamii, huku yakihakikisha kwamba maingiliano yanadhibitiwa kwa uwazi na haki. Jiunge nasi katika safari hii ya kuboresha na kusimamia maudhui ya kijamii kwa njia za kisasa na za kipekee zinazoendana na maono yetu ya Web3. Asante kwa kuwa sehemu muhimu ya maendeleo haya. Kwa maelezo zaidi, tembelea Fireside Forum na shiriki maoni yako. Asanteni sana kwa kusikiliza. Ujumbe huu umeandaliwa na Pi Core Team. Pia usisahau kusubscribe, like, comment and share.